Anita umeumbika sana, kila upitapo yani nyuma lawama. Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana, au vipi? Usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Hebu tucheke kwanza kile kicheko chetu kile bwana. Bwana. Sasa sikilizeni tupige story kwanza. Bwana, inasemekana Zari the Boss Lady Mama Tifa anataka kurejea kwa mara nyingine tena kwa Diamond Platnumz Simba Mnyama.
Kwanza ngoja. Huyu Bi Zari anataka kurudi kwa Diamond. Mashallah. Kwanza mapenzi hayalazimishwi. Upo. Madamu yeye kaamua kurudi kwa Mondi, anaruhusiwa. Kwanza wazazi wamezaa na wanapendana. Umeshaona eh? Mwache arudi kwa raha zake, tena arudi kwa mapana 60, aje aenjoy, ajivinjali kwa raha zake babu eh.
Bwana mambo.
Chezea Zari eh.
Piga kelele kwa Zari wake.
Yes. Bwana. Sasa bwana, labda kitu gani ambacho mnakiona na kinawaridhisha kabisa kwamba ni halali kabisa Zari na Diamond Platnumz wawili hawa kurudiana?
Kinachotupendeza kwanza Zari na Diamond. Kwanza wamezaa, alafu wanapendezana.
Wamezaa.
Umeshaona eh? Wanapendezana na wenyewe tunaona kimtazamo kwamba wanapendana. Kwa nini wasirudiane? Na wana watoto wao wamezaa. Warudi wale watoto wao. Hata mimi natoa ushauri wangu kwamba warudiane, wasonge mbele maisha, wasisikize maneno ya watu. Watu fitna, majungu, hasama ndo zao.
Tupa kule.
Wapambe nuks. Piga kelele kwa Zari wewe.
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 Bwana, niko na mama na wewe, nipe maoni yako, nipe maoni yako, nipe maoni yako mama, nipe maoni yako.
Yaani maoni yangu mimi, yaani nasema Diamond amrudie Zari kwa mikono miwili, tena warudi waanze maisha mapya.
Hivyo
Yaani Zari na Diamond walifanyana vitu vingi sana, na ndio maana mpaka leo wamekumbukana tena, warudiane, waishi kama mwanzo tena kwa raha zao.
kwa raha zao.
Wale wengine wote walikuwa watu wa kurukaruka tu, lakini Diamond na Zari warudiane, wasonge mbele.
Waendelee kuimarisha mapenzi yao.
Moto moto, penzi jipya tia lako onekane mbea wewe.
Yeah, moto moto.
Inasemekana Diamond Platnumz ni msanii pekee ambaye anapendwa na warembo wengi sana, ndio maana wakimwacha hivi alafu baadaye wanatamani kurudi kwake. Sasa hii kidogo inachanganya hivi mashabiki wa Diamond Platnumz kwa ujumla.
Diamond ni msanii na anapendwa na kila mtu. Na mjini nyota. Kila mtu anasafiria nyota yake, na ambayo safiria nyota ya mwenzio. Kama Diamond anapendwa, mwache apendwe. Na watu wanampenda kwa sababu msanii anawapa radha, anawapa vitu. Ngai ngai kwa Mondi. Wape vitu Mondi wewe na jeje oh jeje. Ah jeje oh jeje.
Inasemekana kwamba watu tayari wameshaanza kukunja roho hapo, wameshaanza kununa hivi kitendo cha Diamond Platnumz na Zari kurudiana, watu tayari roho zinaanza kukunja hivi.
Mimi nasemaje? Kurudiana kwa Zari na Diamond, ambaye yoyote mwenye chuki na chuki zake, mwenye choyo na choyo zake, yaani mwenye wivu basi achimbe shimo ajifukie, asionekane hata katika hii dunia. Lakini Zari na Diamond wataenjoy maisha miaka 800 na watabaki kulea watoto wao. Kwa hiyo wewe kama ulijipendekezwa kwa Mondi, umeshaliwa sasa hivi umeshawekwa, basi wewe tulia tu.
Bwana, watazamaji wangependa kufahamu labda watu gani ambao watulie tu, hebu wafungukie bwana, maana Diamond amewaacha, maana warembo wengi sana Diamond kawaacha bwana.
Mimi nasemaje? Mimi nawapa pole akina Wema Sepetu, akina Hamisa Mobetto, nawapa pole jamani, ili kwa kuumizwa na Zari kurudi kwa Diamond, jamani poleni.
Inasemekana Zari the Boss Lady akiwa kule South Africa, Tifa muda mwingi amekuwa akimlilia baba yake, bwana, mama nipeleke kwa baba, maana muda mwingi sana nimeona nimekuwa nikiona picha tu za baba mtandaoni. Sasa Tifa kaamua bwana, ni vizuri bwana mama mrudiane bwana na baba.
Yaani hicho ndio kikubwa mno kilichomsababisha Zari na Diamond warudiane. Mapenzi yapo pia, na kingine ni watoto ndio kilichosababisha ili Zari na Diamond warudiane. Jamani waliozaa mimi nasema hawa tuachana. Yaani watatengana tu, Lakini ikifikia wakati wanarudiana kulea watoto wao na hakuna kipingamizi na hakuna wa kuwakataza. Yaani hiyo mwanzo mwisho wataishi kwa sababu ya watoto.
Inasemekana kwamba warembo wengi sana ambao Diamond kapita nao wamekuwa kama akijitongozesha hivi, ndio maana Diamond Platnumz akaamua kuwapitia hivi kama upepo hivi na kuenjoy penzi lao na baadaye kuwaacha kidogo.
Hiyo kikawaida hata kwetu Uswahilini huku. Ukiwa unashoboka shoboka unajipitisha pitisha watu na wanapita, ukimaliza au unakuwa pembeni. Maisha watu wanaenda na wake zao nyumbani. Wewe unatakiwa bwana mwanamke ujiheshimu. Mwanamke yani ujikubali. Sio mwanamke ukishikwa bega umepita. Yaani unatakiwa ujiheshimu ili na watu wakuheshimu. Hicho tu.
Kwa hiyo wale warembo ambao Diamond kapita nao hivi walikuwa kama wanajisogeza wao Diamond hajawahitaji.
Bwana sikia nikwambie. Mapenzi kama mpofu bwana, umeshaona eh? Mapenzi kama mpofu, na mapenzi achaguliwi mtu. Umeona? Hata Mondi atakuwa waliopita, umeshaona? Yaani hatusemi kwamba labda alikuwa anajipendekeza. Hata Mondi naye pengine alijipendekeza kwa Wema, hata Mondi pengine alijipendekeza kwa Hamisa Mobetto. Umeona, yale ni mapenzi. Mapenzi hayachagui, mapenzi kama bustani yanachanua sehemu yoyote. Umeshaona? Hata Mondi yani ajiweke tu huru kama kaamua kurudi kwa Zari, asiponde wengine midamu kapita akafanya kuwaponda. Hapana. Awe nao kama kaamua kuwa naye abaki nao. Kwa kawaida tu, umeshaona. Zari arudi kama kaamua kurudi kwa watoto wake, ale watoto wake, aishi na Mondi kama kawaida, na hata wengine kama Mondi anao, kwa sababu ni mtoto wa kiume bwana, hatumchagulii. Pengine hata kwa Zari naye anamrudisha, lakini pengine bado hajafika safari yake. Kila mtu ana safari yake. Hii safari ya huba inataka mashua na boti, inataka kwikwi. Hii safari babu, na inamtaka mjuzi. Pengine Mondi kwa Zari ndo mjuzi wake.
Ndio.
Umeshaona? Kwa watu laumu wala tufikirii sana, wala tusiumize vichwa kwa Zari na Mondi, wale wapenzi babu, tuache kama walivyo, tusitie maneno yetu baadaye sisi tukaja kuonekana si wambea, si nini, wanafiki.
Ila mimi wanafiki
Hatutaki. Upo? Habari ndio hiyo.
Lakini watu wanakwambia bwana Zari kama ni mkubwa sana kwa Diamond hivi kama Diamond ni yani umri wake ni mdogo sana kwa Zari the Boss Lady.
Haijalishi kwa eti Zari kwa Mondi mkubwa. Upo? Kwa hiyo kawaida. Ambaye anasema mdogo kwa Mondi Zari, kuna aliyebeba kadi lake la kliniki. Kuna aliyembebea kadi lake la kliniki.
na mwenyewe Mondi kama mkubwa huyo.
Kuna aliyekuwa anamvalisha chupi. Yule mdogo wa umri, labda mkubwa wa mambo hatuwezi kujua. Habari zote anazo Zari. Habari zote anazo wengine waliopita kwa Mondi.
Sisi ni wambea tu.
Habari ndio hiyo. Si wambea tu, tunaongea. Habari ndio hiyo.
Washambenga.
Ehe, washakunaku. Ehe, hiyo ndio habari ya mjini babu. Hakuna mtoto mdogo. Yeye kajiona mtoto mdogo angemtongoza Zari. Kajiona mtoto mdogo angemtongoza Zari. Kwa nini asiwafuata watoto wenzie? Hakuna. Si wapo miaka 18, 17, 12.
Babu wewe, haina udogo hiyo babu wewe.
Kama ona saizi yake anamtosha, mapenzi hana mdogo.
Mapenzi hayana udogo.
Kaamua kujikita, mwache ajikite.
Anaipata penzi mubashara kwa Zari. Ndio maana Diamond kazimika na ndio maana mpaka leo ameamua kurudi tena kwa Zari. Ila mimi ninacho cha kumshauri Zari. Zari kama mwanamke mwenzangu nakushauri popote ulipo Zari, na kuomba, yani leo unarudiwa, yani utakaporudiwa na Diamond, samahani, usimsanifu eti Tanasha, eti Hamisa Mobetto, eti sijui Wema Sepetu. Yani sisi wote ni wanawake, kama siti ya daladala, wewe ukiinuka mwenzako anakaa. Kwa hiyo leo hii nafasi yako imejirudia tena kwa mara nyingine. Yani wewe baki kwa na Diamond, yani endelea kuishi naye, lakini jua kwamba ukiinuka tu watu wengine wanakaa. Na kushauri, sipende kujiachia sana na ukajiona eti wewe ndio wewe, yani mapenzi tu. Sasa hivi nyota imewaka kwako babu. Habari ndio hiyo, ushauri wangu ndio huo tu.
Mimi ninachosema kwa Diamond sasa hivi maradhi kwanza ni mengi. Nachomsia au ninachomshauri, kama kaamua kurudi kwa Zari, si ndio? Basi atulie, maradhi mengi sasa hivi.
Lakini huyu Diamond mimi naamini ni nyota na washabiki anao, mmoja hapo ni kuwepo mimi hapa. Nikisikia ile nyimbo yake jeje we jeje, yani naikubali yani vibaya sana. Nampenda sana Diamond. Nampenda tena nimemkubali. Simpende eti sijui nampenda kimapenzi kama ninavyompenda kina Hamisa Mobetto.
Diamond.
Hapana, yani mimi nampenda yani kama mshabiki wake.
Piga kelele kwa Diamond wake.
Nije.
Diamond, kukutaka tunakutaka, lakini sio kimahusiano. Tunatamani sana uje Mtoni Mtongani jijini Dar es Salaam.
Atuletee na sisi zile sukari alizokuwa anazigawa. Tuna hamu ya chai na mkate wa kuswika si wenyewe.
Piga kelele kwa Diamond wake.
Naitwa Mamjumbe, natokea Mtoni Mtongani. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya PTV Tanzania. Pambe.
Piga kelele.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.